Hatimaye katika nchi ya Senegal matokeo ya uchaguzi wa rais yametangazwa na mwanasiasa kijana mwenye umri wa miaka 44 anayejulikana kwa jina la Bassirou Diomaye Faye anayetoka kwenye chama cha Ousmane Sonko ametangazwa rasmi kuwa mshindi wa uchaguzi wa rais kwenye nchi hiyo ya Senegal na kuacha mbali wapinzani wenzake 18 waliokuwa wanagombea pamoja katika kinyang'anyiro hiko cha urais wa nchi ya Senegal. Najua unaweza kujiuliza imekuwaje, mbona Ousmane Sonko hajawa rais, badala yake amekuwa Faye ndo rais na Ousmane Sonko amekuwa msaidizi wake. Nikumbushe ilikuwa hivi: baada ya Ousmane Sonko kubambikiwa kashfa zilizomfanya akose vigezo vya kuwa mgombea urais wa nchi ya Senegal kwa mwaka huu 2024 na kuwekwa gerezani kipindi cha kampeni za uchaguzi, kitu alichofanya kwenye hiki chama cha Ousmane Sonko ni kubadilisha majina ya wagombea baada ya Sonko kuonekana kwamba jina lake lina kasoro kutokana na kashfa alizopewa, so wakabadilisha jina la huyu Bassirou Diomaye Faye kwa sababu jina lake yeye halikuwa na kasoro yoyote kugombea kama rais katika uchaguzi huo. Wakasema tubadilishe kwamba huyu Faye ndo awe rais mgombea na Sonko awe msaidizi wake. Lakini hadi wakati wanafanya hayo mabadiliko chama cha Sonko, huyu Bassirou Diomaye Faye alikuwa gerezani amefungwa tokea mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 14 baada ya kuikosoa mahakama ya nchi ya Senegal kwa kutotenda haki kwa kumbambikizia makosa Ousmane Sonko. Kwa hiyo mahakama ikasema kwamba wewe Faye unaipotosha jamii. Kwa hiyo serikali ya nchi ya Senegal ikaamua kumkamata Faye na kumweka gerezani kuanzia mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 14, ikamtoa mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 14, ambapo walitoka pamoja na Ousmane Sonko siku 10 kabla ya uchaguzi wa rais kwenye nchi hiyo. Kwa hiyo huyu Faye amekaa miezi 11 gerezani kabla ya kuachiliwa huru, ambapo ameachiliwa pamoja na Ousmane Sonko siku 10 kabla ya uchaguzi wa urais kwenye nchi ya Senegal ambao ni tarehe 14. Rais huyo mpya wa Senegal ameweka wazi mipango yake anayoenda kuitimiza kwenye kipindi chake cha utawala, ikiwemo kuitoa nchi ya Senegal kwenye utumwa wa nchi ya Ufaransa, ambapo amepanga kuwa nchi ya Senegal itatakiwa kutengeneza pesa zake yenyewe. Nikumbushe kuwa nchi zote za Afrika ambazo zimetawaliwa na nchi ya Ufaransa ambazo zinajulikana kwa jina la Francophone, nchi zote hizo zinatumia pesa inayoitwa CFA franc ambayo inatengenezwa nchini Ufaransa. Kwa hiyo rais huyo mpya wa Senegal, moja ya mabadiliko anayotaka kuyafanya ni kujitoa kwenye mfumo huo wa ukoloni wa nchi ya Ufaransa, ambapo wengi wanategemea kwamba nchi ya Senegal itajiunga na hizi nchi tatu za Mali, Niger na Burkina Faso, kwa sababu hayo ndo malengo aliyokuwepo nayo pia viongozi wa nchi hizi tatu za Mali, Burkina Faso na Niger. Na pia kuna taarifa inayosema kwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemtumia ujumbe wa pongezi rais mpya wa Senegal na kumwambia kuwa anategemea kushirikiana naye kwa uongozi wake siku za mbeleni. Rais Bassirou Diomaye Faye ni rais wa tano wa nchi ya Senegal. Alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1980 kwenye kijiji cha Ndiaganiao. Pia Bassirou amesomea sheria kwenye chuo cha Cheikh Anta Diop kilichopo kwenye jiji la Dakar. Vile vile Bassirou Faye ana wanawake wawili na watoto wanne. Watoto wote wanne amezaa na mkewe Maria Kone, ambapo watoto watatu ni wa kiume, mtoto mmoja wa kike, na mke wake mwingine wa pili Absa Faye bado hajazaa naye mtoto yoyote hadi sasa. Na wake zake wote wawili alikuwa anaenda nao kwenye kila kampeni na walikuwa wanamsupport kama kawaida. Nchini Burkina Faso kuna taarifa inayosema kuwa nchi ya Burkina Faso imeingia makubaliano na nchi ya China ya kutoa mafunzo ya sayansi na teknolojia ya 5G, cloud na AI kwa vijana 5,000 ndani ya nchi ya Burkina Faso kwa muda wa miaka 5, ili kwamba baada ya miaka 5 sasa hao vijana wataendelea na kuwafunza vijana wenzao kuhusiana na masuala ya teknolojia. Nchini Nigeria mwezi uliopita kulitokea matukio ya wanafunzi wa shule ya msingi kutekwa kwenye baadhi ya mashule kwenye jimbo la Kaduna nchini Nigeria, ambapo wanafunzi zaidi ya 200 walitekwa na vikundi vya waasi, lakini kwa bahati nzuri wanajeshi wa serikali ya Nigeria walifanikiwa kuwakomboa wanafunzi zaidi ya 200 na kuwarudisha nyumbani kwao wanafunzi hao waliotekwa. Nchini Togo kuna taarifa inayosema kuwa serikali ya nchi ya Togo imepitisha katiba mpya kwenye nchi hiyo, ambayo katiba hiyo mpya inasema kuwa wananchi wa kawaida hawana ruhusa ya kumchagua rais wa nchi hiyo. Rais wa nchi hiyo ya Togo atachaguliwa na baraza la watunga sheria wa nchi hiyo, na rais kwenye nchi hiyo ya Togo ataongoza kwa miaka 6. Nikumbusha kwamba rais wa sasa wa Togo Faure Gnassingbe, ambaye anataka kubadilisha katiba hiyo ya Togo, ni mtoto wa Gnassingbe Eyadema, ambaye huyu Gnassingbe Eyadema aliingia madarakani tangia mwaka 1967 kwa mapinduzi ya kijeshi na ameongoza nchi hiyo kwa miaka 38, yani kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 2005, ambapo kwa kipindi chake cha utawala alibadilisha katiba zaidi ya mara moja ili kuweza kumfanya abaki madarakani. Baada ya kifo chake 2005 ndo serikali ya Togo ikaamua kumrithisha mtoto wake uongozi huo, ambaye mtoto wake huyo ndo yupo hadi leo, Faure Gnassingbe, naye anataka kutawala hiyo nchi ya Togo kama babake alivyofanya. Kwa hiyo tunataka kuona kama wananchi wa Togo watakubali au nao watapigania kupata haki yao kama wananchi wa Senegal walivyofanya. Pia nchini Uganda, bunge la nchi ya Uganda limemtolea uvivu Bwana Yoweri Museveni baada hivi karibuni kumchagua mtoto wake kuwa mkuu wa majeshi ya nchi hiyo. Inamaanisha kwamba kama anamtengenezea mazingira ya kutaka mtoto wake pia kugombea urais wa nchi hiyo na kuiongoza. Wabunge wa nchi ya Uganda wamekataa vikali mpango huo wa rais huyo Museveni na kumkatalia. Wamesema kwamba hiyo nchi ya Uganda sio nchi ya kifalme, na wamempa onyo kwamba asizanie kwamba hiyo Uganda kwa vile ni rais basi anadhani anaweza kufanya kitu chochote anachojisikia kufanya. Twende tusikie mwakilishi wa wabunge wa Uganda alivyosema kuhusiana na swala zima la Museveni kutaka kumweka mtoto wake katika nafasi ya uongozi. Boom.
President Museveni, you have been around for very many years as a president. God has been kind to you. Ugandans have been kind to you. Don't abuse our goodwill. And don't think that the goodwill we have had for you is the goodwill we are going to give to your son. Does he want to turn this country into a monarchy? Maybe we can change the constitution and establish a kingdom where President Museveni is the king, and then his son will properly ascend to the throne as a crown prince. But the way the constitution is, or the precedents that we have seen in this country, Uganda is not yet a monarchy.